Kuongeza ujuzi kwa vijana walio makazini katika sekta binafsi, yaani reskilling 3451, mafunzo ya kilimo cha kisasa kwa kutumia teknoloji ya kitalu nyumba 12,580. Kati ya wao pia wamo vijana 171 kati ya vijana 1399 wamewezeshwa vitendea kazi kwa ajili ya kuanzisha biashara ili kuendeleza kujikimu kimaisha. Ndugu washiriki, serikali imeendelea kuratibu na kusimamia ajira kwenye miradi ya kimkakati ambapo jumla ya ajira 162,968 za moja kwa moja zimetengenezwa. Kati ya ajira hizo vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 35 ilikuwa ni 112,000, sawa na asilimia 69 ya ajira zote. Serikali imeendelea kupanua masoko, kukuza biashara na kuwawezesha urasimishaji wa shughuli za kisekta isiyo rasmi katika ukanda wa Afrika Mashariki kwa kuwapatia wajasiriamali wadogo fursa ya kuonyesha bidhaa, kubadilishana taarifa, kukuza ujuzi na teknoloji. Kwa mwaka 2023 jumla wajasiriamali 979 waliwezeshwa kushiriki maonyesho mbalimbali madogo ya Afrika Mashariki nchini Burundi. Maonyesho hayo hufanyika kila mwaka na mwaka huu 2024 yanataraji kufanyika South Sudani ya Kusini. Hivyo furaha yetu sisi ni kuona vijana wengi wakijitokeza kwenda kushiriki maonyesho haya, na sisi kama wizara tutakuwa na furaha kubwa kuwaona vijana wa Kitanzania wakishiriki kwa wingi sana. Ndugu washiriki, serikali imeendelea kuimarisha mifuko na programu mbalimbali za uwezeshaji wananchi kiuchumi ili katika kuwapatia mitaji wananchi wakiwemo vijana kwa lengo la kujikimu kiuchumi. Kwa mfano, mwaka 2023/24 mfuko wa maendeleo ya vijana umetoa mikopo yenye thamani ya bilioni 1.2 kwa miradi 57 ya vijana. Mengineyo tumeiona hapo nje. Serikali imeendelea kuhakikisha kwamba mikopo inayotolewa na mapato ya ndani, yaani asilimia 10, yaani katika ule mgawanyo wa 4-4-2 kwa makundi ya vijana, wakina mama na walemavu inaendelea kutolewa. Na furaha yangu leo hii ni kutoa taarifa kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 Mheshimiwa Rais ameridhia kuendelea kutoa mikopo hiyo kwa vijana katika uwezesho ule ule wa 4-4-2 kama ambavyo imeelekezwa ndani ya ilani na miongozo mbalimbali. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu washiriki, serikali imeendelea kutekeleza programu za kuwawezesha vijana wanawake katika kilimo, yaani programu ya BBT, yaani kesho nzuri kwa taifa letu. Katika awamu ya kwanza ya programu hiyo, vijana 686 wamefanikiwa kushiriki, ambapo vijana 286 wapo katika shamba la Chinangali kwa ajili ya kuzalisha mazao ya mboga mboga na matunda, yani horticulture, na vijana 418 shughuli ya kilimo cha mazao ya nafaka katika shamba la Ndogowe Chamwino katika mkoa wa Dodoma, na miundombinu ya shamba la Mbogowe inakamilishwa ili vijana waanze kazi mara moja. Ndugu washiriki, kupitia ufugaji wa samaki kwa njia ya kiteknolojia ya vizimba, jumla ya vijana 500 wamenufaika na mafunzo ya ufugaji wa viumbe maji kwenye maji ya baridi, yaani hasa katika ziwa Victoria Mwanza, unenepeshaji wa kaa kwenye maji chumvi, ufugaji wa jongoo bahari kwenye maji chumvi, ujasiriamali na usimamizi wa fedha, uandaaji wa mipango ya biashara pamoja na kilimo cha mwani nayo pia yanaendelea kwa kasi kubwa. Ndugu washiriki, ili kuimarisha programu hii, Wizara ya Mifugo na Uvuvi katika mwaka wa fedha 24/25 imetenga fedha shilingi bilioni 7.3 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa na kuwakopesha vijana wanaofanya kazi katika maeneo hayo punde wanapohitimu mafunzo ili kuwawezesha kujiajiri. Lakini pamoja na hilo, serikali imeendelea kutekeleza programu ya mafunzo kwa vitendo Kwa vijana wa Kitanzania nchini Israel ambao mwaka 2022-2023 vijana 250 walinufaika na programu hiyo, na katika mwaka 2023-2024 vijana 258 walipelekwa nchini Israel kujifunza kilimo na ufugaji kwa teknolojia ya kisasa. Wizara ile ni ya kwao na sisi ni watumishi wao. Yaani kama tunashindwa kuitana sana sana, maana unajua wakati mwingine ukiitwa waziri unawekwa juu sana. Mimi nadhani heshima inanitosha mimi niwe kaka mkubwa. Ili tuvunje huu ukuta uliopo kati yangu mimi na wao. Waziri tutakutana na wenzangu hao. Tukiwa na wale mabwana kazi, mimi waziri. Lakini vijana mimi ni kaka yenu mkubwa. Tusipeane hizo maukuta hayo ambayo mwisho wa siku yatatufanya tushindwe kufanya kazi. Na mimi nataka liwe hivyo na lieleweke kuwa hivyo.